Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika shepherd's pie. Yaani chakula hiki ni kitamu sana, unahitaji tu viazi pamoja na nyama. Na kama ni mgeni kwenye chaneli yangu na kuomba sana usiache kugusa neno subscribe hapo chini ili uungane na mimi kwenye video zinazofuata. Kwa mahitaji utahitaji vitunguu maji ambavyo tumevikata, kitunguu thomu kama punje 4 na nimetumia pia tomato ya pasata ya mkebe, viungo vya shawarma, lakini unaweza kutumia spice yoyote ile ambayo ni masala kama unapenda, kidonge cha supu pamoja na kijiko kimoja cha siagi ama bata. Nimetumia pia maziwa nusu kikombe pamoja na pilipili manga kidogo tu kiasi kwa kuonja, na nyama nimetumia takriban grams 500 kwa kupunguza kidogo sana. Na vile vile utahitaji viazi vitatu mpaka vinne ambavyo umevimenya vizuri na kuvikata kama hivyo. Vile vile tutatumia chumvi kiasi kwa kuonja na nitatumia cheese ya cheddar. Na kwa kuanza tutaanza kubandika viazi, na wakati viazi vinaendelea kuiva pia tutaanza kupika nyama. Kwa niliweka tu kwenye jiko lingine. Kwa hapo sasa kwenye kupika nyama, mimi nyama yangu nilitumia ambayo ina asilimia 15 ya mafuta, kwa hiyo sikuhitaji tena mafuta mengine ya chakula, lakini kama utapenda kuweka mafuta ya kupikia mwanzo ni sawa pia. Utaipika nyama yako na uhakikishe maji yamekauka kabisa na imeanza kuwa kama na color ya golden brown. Na kama mnavyoona hapo tayari nyama imekuwa na color golden brown na inajipika kwa mafuta. Na utaweka kitunguu maji ambacho umekata vipande vidogo vidogo kama mnavyoona. Changanya vizuri na uipe dakika 1 mpaka 2 hivi mpaka uone vitunguu vimelainika na havijaungua. Baada ya hapo utaweka kitunguu thomu pamoja na pilipili manga. Vile vile utaweka pia kidonge cha supu na viungo vya shawarma na utachanganya vizuri. Na ukishachanganya vizuri kabisa kama hivyo, utaipa tena dakika 1 kwa moto mdogo, alafu utaweka nyanya ambao unaweza kutumia nyanya fresh ukasaga, au kama utatumia hizi tomato pasata pia ni sawa, au nyanya ya boksi tu yoyote ile ambayo imesagwa vizuri ni nzuri. Baada ya hapo funika na uache mpaka ijipike vizuri nyanya, na kama utapenda kuongeza chumvi utaonja uweke chumvi kwa kiasi chako, lakini pia ukumbuke nyama ya kusaga ukiweka chumvi kidogo huwa inakolea haraka zaidi, kwa hiyo uweze kubalance chumvi yako. Na kama mnavyoona hapo tayari sosi yetu iko tayari, yani isiwe na mchuzi mchuzi, iwe tu nzito. Na baada ya hapo tutaangalia viazi vyetu kama vimeiva, na mimi huwa napenda kutumia uma kuangalia kama viazi vimeiva, na kama vimeshaiva tayari sasa tutaifanya mashed potatoes yetu. Utamwaga maji yote na utaviponda viazi vyako kama mnavyoona hapo. Hakikisha umeviponda mpaka vimepondeka vizuri kabisa, yani vimekuwa smooth kabisa. Na baada ya hapo utaweka butter, na mimi hapa nilitumia unsalted butter, lakini unaweza pia kutumia salted butter ama yoyote butter unayopenda, salted au unsalted pia ni nzuri. Na lakini uhakikishe kwamba unavoweka chumvi kwenye hii mashed potato, yani ubalance vizuri, maana nyama pia ya kusaga tayari ina chumvi na vile vile cheese huwa ina tabia ya kuwa na chumvi. Baada ya hapo utaweka maziwa nusu kikombe, changanya vizuri mpaka upate mashed potato ambayo ni laini na iko creamy vizuri. Na ikishachanganyika vizuri kama mnavyoona hapo, sasa tutaenda kupanga kila kitu kwenye bakuli letu la kuokea. Kwenye bakuli lako la kuokea ama chombo chako cha kuokea, chini utaweka nyama ya kusaga, usipake mafuta wala usiweke chochote zaidi ya nyama hii ya kusaga ambayo imepikwa. Wengine wanaita keema, mchuzi wa keema, kitu kama hicho. Baada ya hapo utaweka mashed potato yako kwa juu na utatumia kijiko ama chochote kile ambacho utakachoweza kusawazisha vizuri viazi vyako ambavyo vimepondwa mashed potatoes ziweze kuenea vizuri. Na mimi hapo nilitumia uma kama mnavyoona, na baada ya hapo vikishachanganyika vizuri kabisa tutaweka cheese juu. Na mimi hapa nimewambieni nimetumia cheese ya cheddar, lakini unaweza kutumia cheese ambayo wewe unapenda, kama ni mozzarella au yoyote ile ambayo wewe unapenda. Wakati unaweka cheese kama hivyo, uwe tayari usha preheat oven yako kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 20 au mpaka uone cheese yako tayari imeiva juu kama hivyo. Na kama mnavyoona chakula hiki yani ni kitamu, ni kitamu sana. Na kama umependa hii recipe, tafadhali usiache kuungana na mimi kwenye kusubscribe, like na kushare na wenzako. Bye.